Mtazamaji wa Promover TV, bado tupo Kibaha kwa Matias, mkoa wa Pwani, na tupo kwa ajili ya kongamano la maombi ambayo yanaendelea kwenye kanisa la The Hawk Mission Ministry, ambapo ipo chini ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Helen Sogia. Na siku hii ya leo, siku ya Jumamosi, ndani ya kuwepo kwenye kongamano pia tulipata nafasi pia kushuhudia mahafali ya pili ambayo ni mahafali ya kujenga watumishi wa Mungu, kujenga mawakili wa Mungu pia. Kwa hiyo niko na mtumishi wa Mungu mwalimu na bishop mchungaji, nadhani nitakwenda kusema naye machache kuhusiana na kila ambacho kimeendelea siku hii ya leo. Karibu sana mtazamaji wa Promover TV. Mimi ni Pasco Kadushi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Kwanza ongeleni sana.
Asante, tunashukuru.
Unaona leo shamla shamla zimetamalaki mahali hapa.
Yaani ndio unasikia kileleni, maombi ya kileleni.
Okay. Tumeona wiki nzima hili tumekuwa na kongamano la maombi, lakini siku ya Jumamosi hii ya tarehe 10 tumeshuhudia mahafali na watu wamejazwa Roho Mtakatifu, tumeshuhudia watu wameweza kupokea nguvu mpya, tumeona. Hii ni mahafali ya ngapi?
Hii ni mahafali ya pili.
Mahafali ya pili.
Yeah.
Na kubwa zaidi kwenye haya mahafali hawa ambao wamehitimu leo, ambao wamegraduate leo, wamejifunza nini hasa mpaka leo wana graduate, kwa niaba ya yule ambaye anatazama sasa hivi?
Amina. Wanafunzi ambao wamehitimu leo, kwa kweli kwanza wamejifunza masomo mengi. Wamejifunza masomo ya uongozi, yani kiongozi katika uongozi, kwamba si kuwa kiongozi tu, lakini wewe ni kiongozi na unatakiwa utambue uongozi.
Ndio.
Kwa hiyo wamejifunza masomo hayo, na sio uongozi tu wa kiutawala, lakini uongozi ambao umegawanyika katika sehemu mbili, kiroho na kiutawala.
Ndio.
Ya, kwa sababu pia katika kiroho kuna uongozi na katika utawala kuna uongozi, na vyote hivi viwili vinafanya kazi pamoja. Hata kama wewe ni kiongozi, kwa maana wewe labda ni mchungaji, unahubiri, lakini lazima uelewe pia masuala ya utawala, jinsi gani ya kuweza kusimamia ile kazi uliyokuwa umepewa.
Okay.
Ndio maana tunamwona Yesu Kristo pia aliweza kuwa na mtunza hazina. Ile ilikuwa ni sehemu ya utawala.
Ndio.
Pamoja na kwamba alikuwa amekuja kwa kazi ya kuukomboa ulimwengu, lakini aliendesha ile kazi akijua kabisa kwamba kuna uhitaji katika maeneo fulani fulani ya kimwili. Kwa hiyo akawa na eneo la utawala, kukawa na mtunza fedha na mambo mengine yakawa yanaenda vizuri ya kiroho.
Okay.
Somo la uongozi. Na pia tumejifunza hasa chanzo cha uumbaji, ambapo kama nikiweza kujifunza mimi jinsi ya kumtumikia Mungu lakini bila kujua chanzo cha uumbaji, inakuwa ngumu kwangu mimi kuweza kutumikia wale watu ambaye Mungu amewaumba. Kwa hiyo tumejifunza pia chanzo cha uumbaji, kwamba ilikuwaje mpaka uumbaji ukatokea, yani imekuwaje sisi tupo na imekuwaje mpaka imefikia sasa hivi injili inahubiriwa.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba kuna wakati Mungu alikuwa na wazo, wazo likatengeneza mpango, mpango ukatengeneza kusudi, kusudi likaimuingiza Mungu kwenye utekelezaji, na ule utekelezaji ukaanza kuingia sasa kwenye utendaji, kwa maana kwamba anguko na ikawaje sasa ndio mpaka Mungu akafikia mahali Yesu Kristo akaja, na hata leo hii tunaihubiri injili. Na injili tunayoihubiri kwa makusudi gani na inatupeleka wapi? Kwamba kwa nini tunahubiri injili? Kwa hiyo tumejifunza hilo pia, kwa maana tokea mwanzo mpaka mwisho tumejaribu kukava ule mzunguko kama mduara wa mwanzo ambao mwisho wa injili tunarudi pale mwanzo. Kwa hilo tumeweza kujifunza. Pia tumeweza kujifunza kuhusiana na utumishi wa madhabahu, kwamba sisi ni watumishi wa Mungu lakini tunatumika katika madhabahu.
Ndio.
Na katika madhabahu tunayotumika lazima tuelewe kabisa kwamba kuna madhabahu mbinguni. Na ile madhabahu ya mbinguni lazima na mimi pia kama mwanadamu ama mtumishi ninayetumika, madhabahu yangu ya moyoni iliyoko ndani yangu ambayo ndio Mungu anaitegemea katika utumishi wangu iungane na madhabahu ya mbinguni. Na mbali ya moyo wangu mimi kama madhabahu, bado kuna madhabahu ambayo tunaisimamia, kwamba hauwezi kuwa na hauwezi kufanya kazi ya utumishi pasipokuwa na madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ndiyo hii ambayo tunayoisimamia, na madhabahu hii tunayoisimamia lazima iungane na madhabahu ya mbinguni. Sasa hivi tuna madhabahu nyingi ambazo hazijaungana na madhabahu ya mbinguni.
Okay.
Sasa hivi tuko watu wengi watumishi tunatumika ambaye mioyo yetu haijaungana na Mungu. Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza pia somo la utumishi wa madhabahu.
Ndio. Okay.
Mbali na hapo tumejifunza pia somo la kanisa. Huwezi kutumikia kanisa la Kristo bila kulijua kanisa. Kwa hiyo tumejifunza pia kwamba kanisa ni nini katika mapana, marefu na kwa kina. Kwa hiyo kwenye upande wa kanisa Tumejifunza mambo mengi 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 mengi, na maana yake naweza nikachukua muda mrefu katika kuelezea, lakini na pia tumejifunza kuhusiana na umisheni.
Okay.
Ile kazi ambayo Kristo ilimfanya akaacha enzi na mamlaka akaja duniani, alikuja kufanya umisheni na utume.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ndio mtume alitumwa kuja kurudisha kanisa kwenye nafasi yake. Ni somo ambalo pia tumeweza kujifunza na lilikuwa linafundishwa na Mwalimu Damas ambaye anafundisha chuo cha Biblia cha Theolojia East Africa Kigoma, ambaye ndio mwalimu aliyesimamia hilo somo. Ya, na masomo mengine.
Sasa tumeona mmewatunikia vyeti, kwa maana hiyo sasa wako tayari kwenda kutumika ama
Ya.
kuna prosesi gani zipo?
Ya, okay.
Nini wanapaswa kufanya sasa mara baada ya kuwatunikia vyeti, wakachunge kwenye makanisa sasa ama inakuwaje?
Ya, okay. Hapo walipo tayari ni watumishi, wanaweza kutumika kwa sababu mbali na kukaa chini darasani kujifunza, walikuwa na kipindi cha miezi 3 cha practical.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walisoma miezi 6 nadharia, na katika miezi 6 ile tukaigawa ile miezi 3 ikawa nadharia na vitendo.
Ndio. Kwa vitendo. Ya sawa.
Kwa hiyo wametumika katika nyanza mbalimbali tukiwagawa katika utumishi.
Okay.
Na hapa walipofikia mpaka sasa hivi ni watumishi walioiva.
Okay.
Pamoja na kwamba unaiona ni ngazi ya cheti, lakini masomo ambayo wamejifunza ni masomo ambayo watu wanajifunza kwenye degree.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wameiva sasa hivi ni watumishi.
Hiki chuo kinatambulika kama chuo gani sasa?
Hichi chuo ni chuo cha Oak Mission Bible School.
Ndio.
Kinatambulika kama Oak Mission Bible School kwa sababu huduma ya Oak Mission imesajiliwa kisheria.
Ndio.
Tanzania tumesajiliwa, na mbali na kusajiliwa Tanzania, yani kwa maana tumesajiliwa Tanzania, tuko title ya kuweza kufungua chuo.
Okay.
Na kwa sababu serikali ilitoa agizo ya kwamba wachungaji waweze kusoma, na hii ilikuwa imetokana na hali fulani ambayo imejitokeza, kila mmoja aliamua kuwa mchungaji kwa sababu fulani fulani.
Yeah, okay, sawa.
Kwa hiyo kaonekana mambo mengi yanatendeka ambayo watu hawajui wanafanya nini.
Ndio.
Serikali ikatoa hiyo agizo kwamba watu waweze kujifunza ili waweze kutumika wakiwa na ufahamu. Na sisi tumefungua chuo kwa ajili ya watumishi pia ndani ya huduma, kwamba watumishi wa ndani ya huduma waweze kujifunza ndani, na pia watumishi wa kutoka nje, kutoka makanisa mengine waweze kujifunza pia wakatumiki.
Okay.
Kwa hiyo chuo kinatambulika kimataifa kwa maana kimekuwa accredited na chuo cha Abundant Life Bible Word College, ambayo ndio inatuwakilisha sisi kwenye ile Bible.
Ndio.
Kuna taasisi ambayo inayosimamia Bible College zote ulimwenguni za kibiblia, ambapo sasa ile Abundant Life Bible College ndio imetusimamia sisi kwa sababu ndio wameandikishwa kule, na kule walisimamisha kuandikisha. Wakasema chuo chochote ambacho kinachoanza chuo kinatakiwa kipate kutoka kule kule Marekani chuo ambacho ndio kitakachowasimamia kuwakilisha kule.
Okay.
Kwa hiyo sisi Abundant Word Life College ndio inayotusimamia sisi.
Okay. Sasa sifa za mtu kujiunga na hiki chuo, sifa zikoje ili aweze kujiunga na hili darasa, alafu pia hili darasa lipo kwa kila mwaka ama kwa kipindi gani hasa?
Yeah. Okay. Okay. Namba moja, sifa ya kujiunga na chuo, kwanza uwe umeokoka. Hiyo ndio sifa namba moja. Na sifa namba mbili, lazima ujue kusoma na kuandika.
Ndio.
Kwa sababu hapa tunajifunza kwa Kiswahili. Kwa hiyo ukijua kusoma na kuandika, kwa maana lazima uwe umepita darasani kuweza kupata ufahamu wa kuweza kujifunza. Kwa hiyo hizo ndio sifa ambazo unatakiwa uwe nazo. Na sifa ya tatu ni uwe ni muumini aidha wa kanisa fulani, kwa sababu ili uweze kujiunga na chuo tunamhitaji mchungaji wako akuthibitishe.
Ndio.
Na kama sio muumini, basi wewe mwenyewe basi uwe ni mchungaji ambaye tunamhitaji askofu wako akuthibitishe. Na kama wewe ni askofu, basi tutakupokea kama askofu.
Okay.
Ya, hiyo ni katika upande huu. Upande wa pili, umeuliza swali la pili ya kwamba
Kwa kipindi gani ili darasa linakuwepo?
kwa kipindi ya katika ngazi ya cheti tunajifunza kwa muda wa miezi 6, na miezi hiyo 6 kila mwezi wanafunzi wanakaa darasani kwa wiki moja kuanzia asubuhi mpaka saa 10.
Ndio.
Kuna masaa ambayo tumeyagawana ambaye yanamfanya mwanafunzi aqualify kufaulu. Kwa hiyo katika siku nzima kuna vitu ambavyo huwa tunavifanya. Kuna vipindi vya kusoma, vipindi vya maswali na majibu, vipindi vya discussion na kadhalika, ambavyo hivyo vyote vikija kujumuisha vinampa mwanafunzi sifa ama nafasi ya kuweza kufanya mtihani na kuweza kuhitimu. Kwa maana hiyo wiki moja kwa mwezi wanafunzi wanakaa darasani, kwa maana wanasoma katika wiki 6 kwa miezi ile 6.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ina maana kwa mwaka tunakuwa na darasa moja.
No, kwa mwaka tuna darasa moja la ngazi ya cheti na tuna darasa la pili ambalo ni la diploma, ambao sasa watakaoingia kwenye darasa la degree litakuwa ni darasa la tatu, ambalo kwa mwaka mzima tutakuwa tunakuwa na madarasa matatu.
Ndio. Okay. Okay. Okay.
Ya, ambapo mbali na hiyo kumbuka kuna lile darasa la awali ambalo lile liko nje ya chuo, ile sasa ni School of Ministry.
Ndio.
Kwa sababu hii ya chuo ni School of Stewardship. Wanafunzwa uwakili wa kuzitunza siri za Kristo na kuzitumikia kile ambacho kinachotoka kwa Bwana ili tuweze kumtumikia Bwana katika hicho.
Okay.
Lakini tuna ile shule ya awali ambayo ndio School of Ministry ya kuandaa watendakazi ndani ya makanisa.
Okay. Mimi nikushukuru Pastor.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Asante, nashukuru.
Huyu ni Mwalimu Helen Sogia, amezungumza machache kuhusiana na mahafali ambayo yamefanyika siku hii ya leo. Naomba nizungumze pia na wahitimu wenyewe na wao wameyapokeaje haya mahafali, wamepokea vipi haya mafundisho ambayo wameyapokea na wamejiandaje pia sasa kwanza kutumika. Tumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari ya uzima?
Nashukuru Mungu.
Kwema. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamehitimu.
Kwema kabisa. Yeah.
Unaabudu hapa pa The Hawk Mission Ministry.
Na hapana, siabudu hapa. Ninaabudu dhehebu lingine tofauti na mahali hapa.
Taarifa ulizipataje sasa na kuona unastahili kujiunga na hiki chuo?
Taarifa nilipozipata of course kwangu mimi binafsi ilikuwa ni kwa namna tofauti kidogo, kwa sababu tulipata mwaliko wa kongamano kama ambalo limefanyika hili la kama ambavyo la Peer Summit ya mwaka huu.
Player Summit 2022, yeah.
Sasa kwa mwaka jana nilipata mwaliko kwa namna hiyo, lakini mwaliko wenyewe haukuwa moja kwa moja kwangu, baada yake ilikuwa kwa ajili ya watu wengine, na mimi wakanichukua wale watu ambao walipata taarifa za mwaliko kama bodaboda wa kuwaleta mahali hapa.
Okay. Okay. Yeah, okay, sawa.
So mimi nilikuja kama bodaboda kwa ajili ya kuwaleta wahusika.
Ukawa umevutiwa.
Ya, nikawa nimekuja baada ya kufika mahali hapa, nilikuja kwa maana kwamba nifike na kuondoka, lakini nikasema wacha nisikilize kidogo.
Bwana we.
Basi baada ya kutia mguu kusikiliza kidogo, sikubandua mguu kwa kweli.
Kanogewa.
Kwa hiyo nilifika nikakaa, na kesho yake nikaja. No, ilikuwa ni Jumamosi kwa mwaka uliopita. So ile siku moja nilipata vitu vya tofauti sana kwa kweli. Na nikapata taarifa kwamba kumbe kuna chuo pia ambacho kinatoa mafunzo mazuri kama haya. Na nikaahidi kwamba mwakani ambao ni mwaka huu sasa, kwamba lazima kwenye darasa mimi niingie.
Uje. Ah, okay.
Na kwa neema ya Mungu mwaka huu nikawa nimefanikiwa kuingia darasani. Na nimeingia darasani, kwa kweli vitu ambavyo nilivyovipata kwa kweli ni vya tofauti kabisa.
Unafikiri limekujenga ama limekubadilisha kwenye upande gani hasa?
Yeah, of course limenibadilisha pakubwa, kwa sababu ya mahali ambapo limenibadilisha kwanza ni mimi mwenyewe kuweza kujitambua vizuri katika namna ya wokovu.
Kwenye upande gani hasa kwa ufupi tu kwa niaba ya yule ambaye anakutazama sasa hivi?
Mimi mwenyewe tofauti na habari ya utumishi, kwa sababu nilikuwa ninatumika sawa, lakini katika kutumika kwangu hakukuwa katika njia ambayo ni sahihi kama ambavyo nimekuja kuipata uelewa au elimu kwa habari ya utumishi katika hili darasa.
Okay.
Kwa hiyo limenibadilisha pakubwa kwa kweli.
Ah, okay.
Kwa hata katika namna ya utumishi, mbali na wokovu wa mimi mwenyewe, mbali na utumishi, kuna mabadiliko kwenye wokovu, lakini pia kwenye namna ya kutumika ni level nyingine.
Okay. Okay.
Ni level nyingine kabisa.
Nikushukuru sana Mr. Nani?
Nashukuru. Mimi Bwana Frank Maragi.
Ah, okay, ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Tuko na mhitimu mwingine hapa pia na yeye leo amegraduate na ana furaha pia kama unavyomuona, maarifa yameongezeka zaidi ya kumjua Kristo.
Mm. Mm. Mm.
Safi sana, hongera.
Asante.
Dada nani umesema?
Naitwa Dorcas.
Dorcas.
Mm-hmm.
Ah, okay. Haya mafundisho ama hili darasa hiki chuo hiki kimekujenga nini hasa nje tu ya kutumika? Mwanzo ulivyokuwa na baada ya kukaa darasani, vitu gani ambavyo unasema mimi kwa kweli kuna somewhere nilikuwa sasa hivi najiona niko sehemu nyingine?
Yeah. Hapo mwanzo kweli nilikuwa nimeokoka, lakini sikupata mafundisho ambayo yameweza kunijenga kama nilivyopata mafundisho baada ya kuja chuoni.
Ndio.
Yaani nilikuwa najua tu kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba dunia, lakini nilipofika katika darasa nikafundishwa nyakati saba. Nyakati saba kuanzia mwanzo mpaka alivyokuja Yesu. Kulikuwa kuna vipindi saba mpaka Yesu kuja.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa najua tu kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi, ikaishia hapo, lakini Adamu na Hawa wakala tunda pale bustani ya Edeni,
Ikaishia hapo. Wakafanya yao. Shughuli ikaishia hapo.
basi shughuli ikaishia hapo. Lakini nilikuwa sijui kwamba Kumbe kulikuwa kuna hizo nyakati saba. Nyakati ya kwanza ambapo kulikuwa kuna uumbaji. Umeona? Nyakati ya kwanza Mungu alipoumba mbingu na nchi, akamfanya mwanadamu, akamweka hapo katika bustani ya Edeni kuilinda. Ikaenda hapo mpaka nyakati ya tatu ya anguko. Ikaenda hapo mpaka nyakati ya ngapi? Nyakati ya nne sasa, ambapo Mungu aliamua sasa kusema ngoja nitafute sasa mtu ambaye atakafaje, atakayerejesha nini?
Kukomboa ulimwengu.
Ehe, atakayekomboa ulimwengu. Mimi yote nilikuwa sijui mpaka kipindi kilipofikia sasa cha nani? Cha Yesu, alipokuja Yesu mwenyewe.
Okay.
Alipokuja Yesu mwenyewe. Nilikuwa sijui kama kulikuwa kuna nyakati hizo zote saba zilipita. Nilikuwa sielewi, lakini baada ya kuja chuoni ndio nikaelewa kwamba Yesu alikuja ulimwenguni kwa sababu gani?
Asa chuoni ukaelewa.
Yesu nimeelewa sasa kwamba alikuja ulimwenguni kurejesha ile nafasi ya kwanza ambayo tulikuwa tumenyang'anywa pale katika bustani ya Eden, ambayo tulikuwa tumepoteza pale bustani ya Eden. Ndio Yesu alikuja katika nini? Katika urejesho huo.
Okay. Kurejesha ushirika uliopotea.
Ushirika uliopotea.
Aha. Hasa umefahamu hivyo. Linadhihirika vipi ndani yako sasa? Ama bado hujaanza kuona matunda?
Matunda nimeyaona. Matunda nimeyaona kabisa, ni matunda nimeyaona. Jinsi nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi tofauti.
Tofauti.
Hata tulivyokuwa field, tulikuwa tunafundisha.
Unaona.
Hata mwalimu mwenyewe anaweza akasema jinsi alivyokuwa akiniona. Bwana Yesu asifiwe.
Uko tofauti wa pastor hapa na utofauti wake labda na watumishi wengine, hii neema ambayo amepewa na Mungu unaionaje?
Unajua sikiza nikwambie, viko vyuo vingi sana. Umeona? Lakini nataka niseme hapa ni the best.
Ndio.
Yaani hapa haufundishi tu niseme sio namna ya kufanyaje, ya kusimama nani madhabahuni, ya kufundisha watu. Hapa unafundishwa utakatifu.
Ndio.
Yaani ukiwa kwenye hichi chuo lazima utakuwa mtakatifu tu. Utabadilishwa kwa namna yoyote ile. Mimi leo nakwambia siku hivi nilivyo. Si ndio? Umeniona hata hichi kilemba?
Yeah.
Makanisa huko nilikotoka, huko kwingine huko nilikotoka.
Ulikokuwa.
Ehe. Nilikuwa sijafundishwa.
Ndio.
Nilikuwa sijafundishwa. Nilikuwa najua kwamba hivi, yaani urembo mwanamke ni pamoja na kusuka manywele, si ndio?
Ndio.
Kuvaa eleni, kuvaa cheni, umeona? Yaani kuvaa yani ile viatu virefu, ile high heels, na ni kweli nilikuwa nafanya hivyo.
Ndio.
Lakini baada ya kufika chuoni nimefundishwa na utakatifu.
Ndio.
Nimefundishwa na utakatifu kwamba ukisuka nywele, ukiweka mawivi, ukivaa hivi, ukivaa hivi, utaenda kuzimu tu. Kwa sababu wewe sio mtakatifu, wewe ni mchafu mbele za Mungu.
Okay. Okay.
Lakini sisi tunajiona kwamba ni nini? Kwamba tuko sawa, lakini hapana.
Yeah.
Kwa Mungu apokeage hayo mapambo.
Mimi nikushukuru sana.
Amina.
Barikiwa sana kwa maneno yako machache. Asante pia.
Asante.
Hao ni baadhi ya wahitimu ambao wameshare nasi machache kuhusiana na kunufaika kwa darasa ambalo wamelipata mahali hapa. Wamezungumza mengi, lakini haya yamefanyika ndani ya kongamano la maombi ambalo linaendelea hapa kwa Mathias Kibaha kwenye kanisa la The Hawk Mission Ministry ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Helen Sogia. Kilele chake kongamano hili ni tarehe 11 ya mwezi wa 12 2022, mwishoni kabisa mwa mwaka wa 2022. Kongamano hili linaendelea kushusha baraka na watu wanafunguliwa kwa namna moja ama nyingine. Nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutazama Promover TV popote pale ulipo duniani kote. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mimi ni Pasco Kadushi. Wakati mwingine.